Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa nasallallahu an yajalana minhum fa innahu karim. Ndugu zangu katika imani, nimechukua fursa hii kuzungumzia masuala au mada inayohusu usharifu na masharifu katika zama za matapeli. Usharifu na masharifu katika zama za matapeli, na hii ni kwa munasaba wa yale ambayo yanatokea nchini mwetu katika takriban wiki tatu hivi sasa. Katika zama tulizonazo pamekithiri wanaodai au wanaojinasibu na usharifu na masharifu, na hasa ni wale ambao wanajihusisha na mambo ya tiba za kuwaombea watu, kusomea kwenye maji, vinavyosomewa kwenye maji wala havijulikani. Pia masuala ya kuwepo na mafuta ambayo wanawamwagia watu tena katika masajidi na katika maeneo ambayo wanayachagua wao, kiasi ya kwamba tumejifananisha wazi kabisa na wasiokuwa Waislamu ambao ndio wana mambo hayo, wakiita upako, mafuta ya upako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu basi naye ni miongoni mwa watu hao. Na wiki mbili zilizopita hivi nilimsikia kijana mmoja ambaye amekuwa akitamba sana na kujiita kama kiboko ya wachawi, kiboko ya wanga, na hata katika masuala haya ya kugawa maji yenye baraka wanavyoyaita, naye akijiita sharifu au akijipa hiyo sifa ya usharifu. Kijana huyo akifoka kwa nguvu zote na kusema mimi ni sharifu, utake usitake. Yani anajipa hadhi ya usharifu na kulazimisha watu wamtambue kwamba ni sharifu.
Utake ustake, Sharifu original. Ya mimi ndo Sharifu original.
Katika klipu ile huyu kijana akadai kwamba baada ya kuzungumza mengi akadai mimi ni sharifu na mimi Mwenyezi Mungu amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wenye matatizo.
Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwasaidia watu wote waliokuwa na shida, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na vifungo.
Sasa ukisikiliza maneno hayo lazima useme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anadai kwamba yeye ameletwa na Mwenyezi Mungu, ametumwa na Mwenyezi Mungu. Haya maneno anayasema, lakini maneno matupu hayawezi yakafuatwa. Alaihi bilbayina walikulli shay'in bayina, lazima atupe uthibitisho kwamba yeye katumwa au ameletwa na Mwenyezi Mungu. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kila watu walipodai jambo linalomuhusu yeye alimwambia Mtume, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu za kuthibitisha madai yenu ikiwa hicho mnachokisema ni kweli, ikiwa ninyi ni wa kweli. Na neno hili katika Suratul Baqara aya 111 Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo hivyo, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu, leteni hoja za kuthibitisha madai yenu ikiwa ninyi ni wa kweli. Na sisi tunamtaka kijana huyu anayejiita Sharifu, sijui Firdausi, sijui Sharifu nani, alete ushahidi kwamba yeye kweli ameletwa na ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwasaidia watu. Na hatudai hivyo kwa kuamini kwamba kuna mtu anaweza akatumwa au akaletwa na Allah kuja kuwasaidia watu baada ya kuja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aqida yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, innahu la nabiyya ba'da Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hakuna nabii baada ya mtume, rehma na amani ziwe juu lake. Kwa hiyo mtu kuja kudai, hata tukimwambia lete dalili zako, tunachokusudia ni kuwafanya watu watambue kwamba huyo ni mdai madai ya urongo, kwa sababu anadai kwamba yeye ametumwa, anadai ameletwa na Allah. Yani kwa maana nyingine hajui huyu, kwa kukosa kwake elimu, hajui kama alichokidai ni utume na alichokidai ni unabii.
Na hajui kwamba kufanya hivyo ni kufuru katika zama za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na kudai kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, ameletwa na Mwenyezi Mungu, madai haya ni kufurun bawaha, yanamtoa mtu katika Uislamu. Anatakiwa mtu atoe shahada upya. Hiki ni kipimo cha ujinga, cha ujahili alichonacho kijana huyu, mpaka hajui uzito wa maneno. Zinil kalama kabla nutqiha, yapime maneno kabla hujayasema, kwa sababu ulimi huwa unang'ata. La yalda'annaka lisanuka fa innahu thuban, isije ulimi wako ukakung'ata kwa sababu ni nyoka. Unadai umetumwa na Mwenyezi Mungu, umeletwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwasaidia watu wote.
We kijana, we mche Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu. Imekuja katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba fi ummati kadhabuna wa dajjalun, katika ummati wangu kuna waongo, wadajjaluna na madajali. Sasa huyo anaangukia sio katika dajaluna, kwa sababu ni kumpandisha daraja, huyu anaangukia katika kadhabun. Na akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam 27, wako 27, au kadhabuna wa daraja ya juu na madajali wa daraja ya juu. Minhum arba'a niswa, katika waliodai utume wanne ni wanawake. Wa inni khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, na mimi ndiyo ukomo wa manabii, hakuna nabii baada yangu. Na kudai kwamba huyu kijana anaitwa Sharif Firdaus anadai yeye kaletwa katumwa na Mwenyezi Mungu, ama hakika amedai unabii baada ya Nabii Muhammad, na hii ni kalima ya kufuru. Anatakiwa anasihiwe huyu kijana, alete taubatun nasuha, vinginevyo atakuwa yuko katika hali mbaya. Yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto ila yule atakayefika mbele na moyo uliosalimika. Yaqulu Maulana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasulan fayuhyiya biidhnihi ma yasha innahu aliyun hakimun. Suratu Shuara aya 51. Allah anasema wama kana libasharin, na katu haiwezekani kwa mwanadamu, ayukallimahu Allah, kwamba Mungu awe amemsemeza, illa wahayan, njia ya kwanza ila ni kwa kutumia wahai, au min warai hijab, na wahai inakuja kwa ima kitabun au suhuf, au min warai hijabin, au asemezwe na Mwenyezi Mungu kutoka nyuma ya pazia, kama Nabiullahi Musa Kalimullah, kama Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Miraj. Au yursila rasulan, au Mwenyezi Mungu amtumie mjumbe katika malaika Jibril, fayuhiya biidhnihi, aje amshushie wahai huyo ali mwanadamu kwa idhini ya Allah, ma yasha, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Inahu aliyun hakim, hakika Allah ni aliyun, yuko juu kabisa, hakim, mwenye hikima. Sasa kwa aya hii huyu kijana anajiita Sharifu, sijui Sharifu Firdaus, tunamuuliza kama kweli madai yake ametumwa na Allah, ameletwa na Allah, atuambie katika njia hizi tatu, yukalimahu Allahu wahyan au min warai hijabin au yursila rasulan, kusemezwa na Mwenyezi Mungu, kupewa wahai au kutumiwa mjumbe. Yeye katika njia hizo tatu ni ipi ambayo alifikishiwa na Mwenyezi Mungu hayo anayodai kafikishiwa ili aje awasaidie watu? Huyu bila shaka anadai unabii fake, anadai, na hii inaonyesha hata anayoyafanya yote ni fake. Hayo mafuta yake, sijui hayo maombezi yake, sijui hayo anajiita ana makarama, ni fake, fake tupu. Kwa sababu ingekuwa kweli angeogopa kudai kwamba ametumwa na Allah, ameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huku kufanya watu wakapona sio dalili ya kwamba wewe ni nabii au umetumwa na Mwenyezi Mungu. Kufanya watu wakapona ni matibabu kama ya kawaida tu, na hayo yatakuja kufanywa makubwa na Masihi Dajjal kuliko ninyi ambao ni kadhabuna, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nawahusia mimi wale ambao wanasema huyu kijana wetu, kuna shehe mmoja naye nimemsikia anasema huyu kijana wangu, hata nikimuita anakuja. Muiteni huyo kijana wenu, mwambieni ametoa maneno ambayo ni ukafiri kwa mujibu wa Uislamu.
Kudai kwamba ameletwa, ametumwa na Mwenyezi Mungu awasaidia watu, mpeni nasaha kama kweli kijana wenu huyu, muiteni mumpe nasaha, na kama ataendelea kwamba anadai yeye katumwa na Allah, basi hakika huyo anatakiwa atamkishwe shahada upya, vinginevyo atakuwa anaichafua hali ya hewa, na wale wote wenye dhima katika umma tutabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tusipoyakemea mambo kama haya. Ni nini sasa hukumu ya mwenye kudai usharifu wakati sio sharifu? Suala la usharifu linatokana na neno asharaf, washarafu alhasabu bil aba. Asharafu ni utukufu, na utukufu huu unatokana na hadhi ya wazazi. Sharafa yashruf sharafan wa shurfatan wa sharafa fahuwa sharif. Waljamu ashrafun wa shurafa, wingi wa neno sharifu ni shurafa na ashrafun, ndio wingi wake, yani masharifu wakiwa wengi. Washarf walmajad la yakunani illa bilabai au uluwi hasab. Utukufu, yani huo usharifu haupatikani ila kwa kutukuka wazazi wa mtu au kwa hadhi yake, ima ya kielimu au ya kiutawala kuwa iko juu. Hawa wanaojiita masharifu wanafanya sijui kutibia watu, kuombea dua, wanawatia watu kwenye shirki za wazi kabisa. Lakini ubaya ni pale ambako wenye ilmu maulama wamenyamaza, wanaangalia mambo haya yanaota mizizi. Ndio maana anazungumza Az-Zubaidi kwamba lianna sharafa la yakunu illa liman lahu aba shurafa, usharifu haupatikani ila kwa yule ambaye ana wazazi wake walikuwa masharifu pia. Sasa atuambie huyu kijana anajiita sharifu, wazazi wake, baba yake hasa, manake mtu huchukua nasaba ubabani, baba yake alikuwa nani katika silsila ya masharifu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Atuambie. Na hii ni hoja tunamwambia asimame atoe nasabu yake, mimi fulani bin fulani bin fulani, na tuone katika silsila hiyo kuna wazee waliokuwa masharifu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kibaya kabisa nachokiona ni hata hao ambao ni masharifu na wenye ile sifa ya kweli katika sheria ya Kiislamu kuitwa masharifu hawakemei mambo haya, wanayaona kama sawa sawa tu. Ina maana hawana ghera mpaka na usharifu wao. Masharifu wa leo hawana ghera mpaka na usharifu walionao, kwa sababu vinginevyo wangemuuliza mtu, wewe unadai sharifu, haya tupe nasabu yako na wewe tukuelewe. Mimi nasabu yangu hii hapa. Anataja nasaba yake, anamwambia haya tena mbele ya hadhara, na wewe taja nasaba yako hadi kwa Mtume. Masharifu nao wamenyamaza, ndio jambo la kusikitisha. Kama mashehe wamenyamaza, hata hao ambao ndio mansabu yao wanasema sisi ni masharifu katika Alawiyina, Hasaniyina, Husainiyina, hawasemi, hawaoni ghera watu kuibuka kudai kwamba na wao ni masharifu. Ina maana usharifu leo utakuwa hauchukuliki tena kwa hadhi kama ile ambayo walikuwa wakichukulia watu huko nyuma. Hakika hili ni jambo ambalo linatakiwa watu waliangalie mno. Ahkamu sharafu fil Islam, tuangalie sasa hukumu za usharifu katika Uislamu. Na haya maneno sio yangu, nayatoa kwa Dr. Ahmed Hussein An-Nimki ambaye ni mkuu wa idaratu Jurja Atalimia fi Jumhuriyatu Misr Al-Arabia. Anasema ya kwamba lakad tahaddatha ulamau al-ansabi an maratibi al-ashrafi, maulama wa mambo ya ilmu ya nasaba wamezungumza kuhusu hadhi ya masharifu. Wal ashrafu arbaa, kuna aina nne za usharifu. Fahunaka sharifun arabi, kuna sharifu ambaye ni kwa Waarabu. Wa hunaka sharifun Quraishi, na kuna sharifu ambaye ni Mwarabu na ni Quraish. Wa hunaka sharifun alawi, na kuna sharifu ambaye ni Mwarabu katika Makureshi na ni kizazi cha Alawi cha Ali bin Abi Talib, kwenda kwa nani? Mpaka kwa Fatima binti Rasulillah, Fatima Zahra radhiallahu ta'ala anha. Kuna usharifu huo wa nasaba ya kwenda mpaka kwa nani? Mpaka kwa Mtume. Wa hunaka sharifun sharafuhu alilmu, na kuna ambao ni masharifu usharifu wao unatokana na elimu tu. Hizi ndio daraja nne za usharifu. Sasa tumuulize huyu sharifu anajiita sharifu na masharifu wa aina yao, wao usharifu wao katika hizi aina nne za usharifu ni upi?
Ili tupate kusema kwamba kweli hawa labda ni masharifu. Hata tuanze kuangalia, je, wanafiti kwenye sifa hizo? Kwanza watuambie usharifu wao huu ima ni usharifu kwa Waarabu, na hawa sio Waarabu, hawa tunawaona wenzetu weusi tu hawa, au usharifu wao ni wa Kikureshi, na hawa wala sio Makureshi hawa, wengine Wadengereko, wengine sijui Wasukuma, sijui wengine Wanyamwezi. Wa hunaka sharifu na Alawi, masharifu ambao ni katika Bani Ali, kizazi cha Ali, na hawa wala sio. Labda watuambie sasa kwamba okay, mimi ni katika kizazi cha Ali na narudi mpaka kwa Fatima binti Rasulillah. Wa hunaka sharifun sharfu alilmu, wale ambao usharifu wao ni wa ilmu. Haya, watuambie ilmu gani walizonazo za kuwafanya daraja yao iwe wao ni masharifu. Hawana chochote katika hizi daraja nne ambazo nimezitaja. Kwa hivyo ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, kama ni usharifu wa elimu watadai, haiwezi kuwa elimu ya mafuta ya upako ambayo wanadai ni zaidi ya upako, au elimu ya kusomea kwenye maji na kuwamwagia watu. Elimu inamfanya mtu awe sharifu. Sikiliza nyinyi mnaojiita masharifu, mkidai ni kwa elimu, tunawaambia hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ni mu'an'an, na watu wa mustalahul hadith wanajua hadithi ikiwa mu'an'an daraja yake ni nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashrafu ummati, walio masharifu, walio watukufu katika umati wangu. Wacha ile ya nasaba, usharifu wa elimu, usharifu wa uchamungu. Ashrafu ummati hamalatul Qur'ani wa ashabul layl. Nyie masharifu msikie, mnaojiita masharifu nyie, masharifu uchwara, masharifu utapeli. Mtume anasema ashrafu ummati, walio masharifu katika umati wangu, hamalatul Qur'ani ni wale ambao wamebeba Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani, wanafundisha Qur'ani, wanadarasisha Qur'ani, watu ambao wamebobea katika Qur'ani. Wa ashabu laili, ay ashabu qiyami layl, hudhifat qiyam, imeondolewa neno qiyamu pale, lakini wa ashabu qiyami layl, na watu ambao wanasimama visimamo vya usiku. Tatajafa junubuhum anil madhaji, watu ambao walikuwa wanaambua mbavu zao kutoka kwenye vitanda vyao na muomba Mwenyezi Mungu usiku. Hizo ndio daraja ambazo Mtume kazungumza. Kama wewe sio katika kizazi cha Ali, basi utukufu wako wewe, usharifu wako utokamane na vitu viwili: ima uwe ni katika hamalatul Qur'an au uwe katika ashabu layl, ashabu qiyamil layl. Vinginevyo wewe ni tapeli tu. Ukidai usharifu wewe ni tapeli, na watu wanakuja kujazana wakiamini kwamba una usharifu, una makarama fulani, kwa hiyo hata ukisomea maji wanapona, na utapeli mwingi mle ndani. Hadithi rawahu Tabarani fil Kabir, imepokelewa na Imamu Tabarani katika Al-Kabir. Sasa nyie masharifu feki, tuambieni kama mnadai usharifu wenu sio kwamba nyinyi Waarabu au Makureshi au usharifu wenu ni kizazi cha Ali. Kama mwadai usharifu wenu ni kutokana na elimu mlizo nazo, tuambieni elimu gani nyie mlionayo? Mmebeba Qur'ani? Tuambieni nyinyi ni wasimamaji usiku? Na kama ni msimama usiku, mcha Mungu hawezi kwenda kuambia watu mimi nasimama usiku ili wamuite sharifu. Atafanya tu akitaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmefundisha nani nyinyi Qur'ani? Mmehifadhi Qur'ani kiasi gani nyinyi? Kama suratul Fatiha tu inampiga mtu chenga. Hizi ni dalili za kwamba mnachokifanya ni utapeli, mnachokifanya ni utapeli katika uganga, mnachokifanya ni kuwafungia watu mambo yenu, kuganga njaa zenu kwa kutumia mansabu ya usharifu na mambo mengine kama haya. Sasa anasema doktor, faman humul ashraf am man huwa sharif, ni kina nani masharifu au ni nani sharifu? Kisha akajibu anasema al ashrafu al alawiyya alladhi yunsabuna ila Ali bin Abi Talib. Masharifu ni al-alawiyuna, watu ambao wajinasibisha nasabu yao inarudi hadi kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. La siyama, anaongeza kuongeza kwamba hasa hasa abnau Fatima Zahra radhiallahu ta'ala anha, watoto wa Fatima Zahra, Fatima binti Rasulillah, ambaye hajazaa na mwingine ila na Ali bin Abi Talib peke yake. Kwa hiyo utasema kwamba hawa ndio ambao masharifu, vinginevyo ni urongo kabisa, ni urongo ambao hauna mipaka na lazima tuukemee. Sasa ma hukumu man adaa annahu sharif, nini hukumu ya mtu anayedai kwamba ni sharifu wakati sio sharifu?
Walakad afta ulama, wametoa fatwa. Hii ni fatwa ya maulama, bi anna man adaa nasab ila baiti rasulillah, mtu atakayedai kwamba ana nasaba kurudi kwa mtume wakati si kweli, ingekuwa ni dola ya Kiislamu hawa wakutupa gerezani kule, hata yadhhara taubatahu. Atatoka lini? Mpaka atakapotubu, atubu, atoke aseme jamani, mimi nilisema urongo na atubu, nilikosea. Hiyo ndiyo adhabu. Kwa nini aadhibiwe? Liannahu istakhaffa bihaqi min huquqi rasuli, kwa sababu huyu ameiba, amepokonya haki katika haki za mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imamu Malik, anasema Imamu Malik, kama urida ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi lhadithi, katika hadithi, man adaa ila ghairi abihi, atakayedai kwamba yeye ana nasaba kwa mtu ambaye kumbe sio baba yake wa kibiolojia, wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi, na huku anajua kwamba huyo anayedai kwamba ni baba yake sio baba yake, anayedai ni nasaba yake, ni kizazi chake, sio nasaba yake, faljannatu alayhi haramun, mtu huyo pepo kwake ni haramu. Haya, angalieni hasara nyinyi mlionayo, ninyi masharifu njaa nyinyi, angalieni hasara. Mtume anasema kudai kwenu nyinyi masharifu wakati sio masharifu, faljannatu alayhi haram, mtu huyo pepo kwake ni haramu haramu. Sasa mnaridhika nyinyi kukimbilia dunia, sio? Mmeridhika, aradhitum bilhayati dunia, mmeridhika kwa maisha ya dunia, mmeridhika kwa pesa unazokuja kukulipeni watu kwa kuwapa hayo maji mnayodai ni makubwa kuliko yale maji ya upako. Ama hakika mtakuwa nyinyi mmeiuza dunia kwa akhera yenu, na hakuna mtu ambaye amefanya hasara. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndio hasara kubwa ambayo kwa kukuhofieni hasara hiyo tumeona tuchukue muda wetu kuzungumza, kukupeni nasiha, wala sio vyovyote, kukupeni nasaha ninyi na wengine watakaokuja, kwamba kudai usharifu wakati wewe sio sharifu, hiyo ni dhambi kubwa, na adhabu yake ungetakiwa ucharazwe bakora, utiwe mahabusu, na huko akhera haramun alayhi aljanna, mtu kama huyo pepo ni haramu kwake, faliyadhu billah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.